Bwana Mwadime, Mheshimiwa Mwadime, WAKUJAA, watu wajue alitoka wapi. Huyu WAKUJAA ni nini? Jina WAKUJAA alitoka wapi?
Na kwa ya kweli hili neno la WAKUJAA lilikuja na umesikia nikisema amani, maendeleo na upendo kwa wote. Hili neno lilikuja wakati fulani 2012, wakati nawania kiti cha ubunge mara ya kwanza, wakati jina langu lilipokuwa limebobea sana. Nakumbuka kuna wamama saba walikuja kwangu, walikuwa na mradi wao wa kijiji nyingine hapa karibu na mahali kunaitwa Mwandala Kalendo. Na unajua kwangu watu wakiketi unakuta sogisogi wako hapa, watu wa bodaboda wako hapa. Sasa wakati tunaendelea kutatua hili tatizo la mama saba walikuwa na mradi wao, kipunde si punde kuna mama alikuja, alikuwa hali mbaya sana na watoto watatu, kama hajakula kwa muda, na huyu mama alikuwa amevaa mavazi ambayo hata haeleweki. Ndio alipoingia nikamwambia yule anafanya kazi kwangu amtengezee chai, atengeneze chakula, atengeneze maji watoto waoge. Alafu katika wale mama saba mmoja wapo kwangu sio mbali na sokoni, nikamwambia mama, mwangalie yule mama na watoto anavaa nguo kiasi gani, size gani, nikupe hela ukachukulie. Sasa kati ya wale mama saba, si unajua vile Wataita wanasemaga, one of the seven mothers aliangusha tu, ai abo, umejaa amani na upendo kwa wote.
Yes. Na upendo wote.
Alafu wale vijana wa bodaboda na sogisogi ndio walianza kusema WAKUJAA, WAKUJAA hapo, na likashika moto. Yaani mtu ambaye amejaa amani na upendo.
Upendo.
Ndio maana watu wakilishika kwa ubaya, wale wapinzani wangu wakisema tu WAKUJAA anajaza pombe, basi walinawashika shingo na wanakosa kura, kwa sababu lilikuja kwa hali nzuri.
Naam. Pombe. Kwa hivyo
Hata ninashangaa kwa sasa hivi wakati kama huu ndio watu wanasema ati Mwadime anakunywa pombe. Namwelezeni Mwadime ni kwa sababu anakaga na kila mtu kila pembe. Hawa viongozi wenu huwa wanaficha mambo, wao wanakunywaga mapombe zao huko kina Taita Hills, kina Voi Safari Lodge haonekani.
Naam.
Mwadime anaingia kila mahali. Nendeni Mwatate yote, ulizeni baa zote kama Mwadime anakunywaga pombe. Mimi sikunywagi pombe hivyo. Hata ukiangalia hizi sura zangu kweli ni za pombe.
Lakini kuna wakati
Wajua wakati mvua inanyesha ndio vyura hutokezea. Sasa wakati kama huu na wanadanganya wananchi kila pembe ati Mwadime ni mle.
utokezea.
Kama jana nimekuwa na mkutano hapa Kariakoo ya chini. Nimetoka Nairobi nimechoka. Nimeonana na watu wa jua kali. Mimi nimetoka pale nimeingia kwangu napigiwa simu ati Mwadime ameingia kwa pombe pale anakunywa. Na mtu wa watu hata sijakunywa hizo pombe, hata sijui kuanzia Disemba sijakunywa hata hizo pombe. Nilikunywa tu Christmas ile moja mbili.
Kuna wakati uliambia watu
Lakini hao viongozi wengine ndio wanakunywa sasa, wanapoteza wananchi. Na hiyo sio siasa njema.
na kuna siku uliambia watu Mungu alikuumba na hiyo sura.
Sura yangu yes, wajua Mwenyezi Mungu saa nyingine kama umeumbwa na sura, kama pengine watu wanaona sura yangu imekaa kama mlevi, nimezaliwa hivyo.
Ni maumbile yako.
Yes, ni maumbile yangu, sio ati ni, kwani hata kuna mwingine akicheka unamwona analia. Yes, na ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, huwezi kataa maumbile yako.
Ni maumbile, huwezi kataa, ni kweli.
So wananchi hao wanazunguka wakisema masuala ya pombe, tafadhali ni urongo. Mwadime ni mtu nimefanya kazi kubwa. Mwadime nimekuwa banka miaka nyingi, tena nikifanya kitengo ambacho kilikuwa hatari zaidi ya miaka 14, na hakuna siku mlevi hawezi fanya kazi kama hiyo.
Ni kweli.
Nimechimba madini kwa muda mrefu, mlevi anaweza kuwa na nguvu za kuchimba madini.
Naam.
Sasa hii ni mbunge na natembea kila pembe. So hii masuala ya ulevi ni mambo ya urongo. Ni hao viongozi wenu ambao wanaleta ukora ndani ya siasa.
Fitina.
Tusichukulie kama ni kweli.
Naam.